Kinachokupa burudani, kukuelimisha kuhusu wasanii na habari mbalimbali zinazohusu sanaa. Mimi naitwa Liza, kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho nitakapofikia tamati ya kipindi hiki hapa hivi cha Top News. Moja kati ya story kubwa tulizonazo siku ya leo ni pamoja na CEO wa WCB Diamond Platnumz ambaye amehojiwa na waandaaji wa tuzo kubwa duniani, nazungumzia Grammy.
Moja ya stori kubwa ambayo imetokea ni hii inayomhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka Bongo Tanzania Diamond Platnumz baada ya kufanyiwa mahojiano maalum na waandishi wa tuzo kubwa duniani, na zizungumzia tuzo za muziki za Grammys. Kupitia website yao pamoja na kurasa zao za mitandao ya kijamii, Grammy wamemuelezea Diamond kama mwanamuziki aliyeweza kubadilisha taswira ya muziki wa Afrika Mashariki pamoja na kufikia viwango ambavyo ni ndoto ya kila mwanamuziki kufika. Grammys pia wamemsifu jitihada za kwake kuweza kuongeza radha ya Kiingereza na Kiswahili katika muziki wa Bongo Flava, kitu kilichofanya waweze kuvuka mipaka na kufanya kazi na wasanii wakubwa duniani kama vile Omarion, Rich Forever, Ne-Yo na Alicia Keys. Tuzo za Grammy ndio tuzo kubwa zaidi za muziki duniani na ndoto ya kila mwanamuziki ni kuifikia tuzo hiyo. Hivyo kitendo cha waandaaji wa tuzo hizi kumzungumzia na kumpa heshima Diamond Platnumz ni ishara nzuri kwa muziki wa Afrika Mashariki.
Msanii wa hip hop kutoka nchini Tanzania, namzungumzia Joh Makini, amekuja na lebo yake mpya pia. Tunaona katika swala la lebo limekuwa ni swala ambao wasanii wengi kwa sasa wanakuja na lebo zao mpya wakizipa majina tofauti tofauti.
Msanii wa muziki Joh Makini ametambulisha lebo yake ya muziki inayokwenda kwa jina la Makini Records pamoja na kumtambulisha msanii mpya na wa kwanza kutoka kwenye lebo hiyo. Rapa huyo wa kiwango cha hali ya juu kutoka Kaskazini amesema amekuja na lebo hiyo ili kusaidia vipaji. Amesema kwa muda mrefu alikuwa anatamani kufanya hivyo, lakini alikuwa anashindwa kutokana na mtaji wa kuwekeza, ambapo kwa sasa amesema yupo tayari.
Moja kati ya story ambayo tunaenda kumaliza nayo siku ya leo ndani ya Top News ni pamoja na msanii Harmonize ambaye anakuja na ujio wa albamu yake mpya ya pili itakayokwenda kwa jina la High School. Nipende kukushauri wewe mtazamaji ukae standby kusubiria albamu hii hapa kutoka kwake Harmonize TZ.
Msanii wa muziki wa Bongo Flava na CEO wa lebo ya Konde Gang Harmonize TZ amedokeza ujio wa albamu yake ya pili ambayo ataipa jina la High School. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameshare posti na kuonyesha kuwa anaandaa muziki na kuandika High School the album. Ikumbukwe mapema mwaka huu Harmonize aliachia albamu yake ya kwanza iliyokwenda kwa jina la Afro East ambayo aliifanyia kolabo na wasanii tofauti akiwemo Burna Boy kutoka nchini Nigeria. Endapo ataachia mapema mwaka huu, Harmonize atakuwa msanii wa kwanza Tanzania kuachia album mbili ndani ya mwaka mmoja.
Kufikia hapa nitakuwa sina la ziada, mpenzi mtazamaji wa WinWin Online TV, katika kipindi chako kizuri cha Top News ambacho kinaletwa kwako na mtangazaji wako mimi hapa Liza. Nipende kusema asante sana kwako wewe, pia nikukumbushe kushare, kucomment, kulike na kusubscribe on our YouTube channel WinWin Online Television. Instagram pia tunapatikana WinWinMedia_Africa.